Surati Yasin imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa harufi mbili ambazo ni katika harufi za kuundiwa maneno ya Kiarabu, na ikafuatiliza kwa kuapa kwa Qur'ani ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni miongoni mwa mitume waliotumwa, na kwa hakika yeye yuko kwenye njia iliyonyooka iliyorasimiwa na Qur'an aliyoteremshiwa yeye kutokana na mtukufu mwenye nguvu mwenye kurehemu, ili apate kuwaonya kwayo watu ambao baba zao hawakupata kabla yake kuonywa. Tena sura ikaingia kutufanyia taswira picha ya wanaokataa ambao hawanafiriki na maonyo, na inatubainishia kwamba kuonya humfaidisha mwenye kuelekea kupokea makumbusho na kumcha mwingi wa rehma, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu atawafufua wafu na atavihisabu vitendo vya waja. Na sura ikaingilia kuwapigia mfano makafiri wa Maka na ikabainisha mvutano baina ya wanaomlingania Mwenyezi Mungu na wanaokadhibisha. Inabainisha mwisho wa makundi mawili hayo. Kisha ikawa inaeleza dalili za uweza unaopasa kuuamini na kuogopa miadi ya Mwenyezi Mungu itakayowatokea ghafla katika siku ambayo kila mtu atalipwa kwa aliyoyatenda. Watu wa peponi watastareheshwa, watapata watachokitamani, na watu wa motoni watafukuzwa, nao watakuwa katika mbano wa uweza wa Mwenyezi Mungu. Midomo yao itazibwa na viungo vyao ndivyo vitavyotamka. Na Mwenyezi Mungu angelipenda, basi bila shaka angelizigeuza sura zao pia. Kwani ni yeye ndiye mwenye kumbadilisha anayemrefushia umri wake duniani, badala ya nguvu akawa dhaifu, na badala ya akili akawa amepiswa. Na yeye ndiye aliyemlinda nabii wake na kuzugwa na kichaa, naye hakumfundisha utungaji mashairi, na wala hauhitajiki ufundi huo unaomfanya aliyenao kutangatanga katika kila bonde. Mtume hakuja ila kwa ajili ya ukumbusho ulio wazi, uliotokana na akili, sio uliotokana na mawazo mapepe tu. Na sura ikaendelea kukumbusha fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, na kwamba yeye amewafanya wanyama wa mifugo ambao wanawamiliki na wanawapanda wawatumikie. Na juu ya neema hizi zilizowekwa kwa faida yao, wao bado wanakwenda kuabudu miungu ya ushirikina isiyoweza kitu. Na sura ikahitimisha kwa kumtaka binadamu aangalie namna alivyoumbwa kutokana na tone la manii, na halafu yeye anakuwa ni mpinzani wa kudhihirisha upinzani wake. Na yule aliyeumba hapo mwanzo na anayetoa moto kutoka mti wa kijani na aliyeumba mbingu na ardhi, huyo basi ni muweza wa kuyafufua mafupa nayo yamekwisha kuvurugika. Na amri yake ni kukiambia kitu kuwa na kikawa. Ametakasika mwenye kumiliki kila kitu, ni kwake yeye mtarejea.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ياسين.
Yasin.
والقرآن الحكيم.
Kwa haki ya Qurani yenye hikma.
إنك لمن المرسلين.
Hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa
على صراط مستقيم.
juu ya njia iliyonyoka.
تنزيل العزيز الرحيم.
Uteremsho wa mwenye nguvu mwenye kurehemu.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Bila shaka kauli imekwisha thibiti juu ya wengi katika wao, kwa hivyo hawaamini.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Tumeweka makongwa shingoni mwao, yakawafika videvuni, kwa Kwa hivyo vichwa vyao viko juu tu.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao na tumewafunika macho yao, kwa hivyo hawaoni.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ni sawa sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye, hawataamini.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Hakika wewe unamwonya mwenye kufuata ukumbusho na akamcha Ar-Rahman, mwingi wa rehma kwa ghaibu. Basi mbashirie huyo msamaha na ujira mwema.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Hakika sisi tunawafufua wafu na tunayaandika wanayoyatanguliza na wanayoyaacha nyuma. Na kila kitu tumekihifadhi katika daftari asli lenye kubainisha.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Na wapigie mfano wa wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Tulipowatumia wawili wakawakanusha. Basi tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu. Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwenu.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Wakasema, nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi. Na mwingi wa rehma hakuteremsha kitu. Nyinyi mnasema uongo tu.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Wakasema, Mola wetu mlezi anajua kwamba hakika sisi tumetumwa kwenu.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Wala si juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Wakasema, sisi tumeagua kuwa nyinyi ni wakorofi. Ikiwa hamtaacha basi kwa yakini tutakupigeni mawe na mtapata adhabu chungu kutoka kwetu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Wakasema, ukorofi wenu mnao wenyewe. Je, ni kwa kuwa mnakumbushwa ama nyinyi ni watu waliopindukia mipaka?
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Na akaja mtu mbio kutokea upande wa mbali wa mjini. Akasema, enyi watu wangu, wafuateni hawa waliotumwa.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Wafuateni ambao hawakutakini ujira Hali ya kuwa wenyewe wameongoka.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Na kwa nini nisimuabudu yule aliyeniumba na kwake mtarejeshwa?
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Je, niishike miungu mingine badala yake? Ar-Rahman, mwingi wa rehma, akinitakia madhara uombezi wa hao hautanifaa kitu wala hawataniokoa.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Basi hakika mimi hapo nitakuwa katika upotovu ulio dhahir.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Hakika mimi nimemwamini Mola wenu mlezi, basi nisikilizeni.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
Akaambiwa, ingia peponi. Akasema, laiti kuwa watu wangu wangelijua
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
jinsi Mola wangu mlezi alivyonisamehe na akanifanya miongoni mwa walioheshimiwa.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Na hatukuwateremshia kaumu yake baada yake jeshi kutoka mbinguni, wala si wenye kuteremsha.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Hakukuwa ila ukelele mmoja tu, na mara walizimwa.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na wasikitikia waja wangu, hawajii mtume ila wao humkejeli.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Je, hawaoni umma ngapi tulizoziangamiza kabla yao? Hakika hao hawarejei tena kwao.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Na hapana mmoja ila wote watakusanywa waletwe mbele yetu.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Na ishara hiyo kwao ardhi iliyokufa nasi tukaifufua na tukatoa ndani yake nafaka wakawa wanazila.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Na tukafanya ndani yake mabustani ya mitende na mizabibu na tukatimbua chemchem ndani yake.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Ili wale matunda yake, na hayo hayakufanywa na mikono yao. Basi je, hawashukuru?
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhana, ametakasika, aliyeumba dume na jike vyote katika vinavyomea katika ardhi na katika nafsi zao na katika wasivyovijua.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Na usiku ni ishara kwao.
Tunauvua humo mchana mara wao wanakuwa gizani.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Na jua linakwenda kwa kiwango chake. Hayo ni makadirio ya mwenye nguvu, mwenye kujua.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Na mwezi tumeupimia vituo mpaka unakuwa kama karara kongwe.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Aliwi jua kufikia mwezi wala usiku kupita mchana, na vyote vinaogelea katika njia zao.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Na ni ishara kwao kwamba sisi tuliwapakia dhuria zao katika jahazi iliyosheheni.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Na tukawaumbia kutoka mfano wake wanavyovipanda.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Na tukitaka tunawazamisha wala hapana wa kuwasaidia wala hawaokolewi.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Isipokuwa kwa rehma zitokazo kwetu na starehe kwa muda.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Na wanapoambiwa jilindeni na aliyoko mbele yenu na aliyoko nyuma yenu ili mpate kurehemewa.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Na haiwafikii ishara yoyote katika ishara za Mola wao mlezi ila wao huwa ni wenye kuipuuza.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Na wanapoambiwa toeni katika aliyokupeni Mwenyezi Mungu, waliokufuru huwaambia walioamini, je, tuwalishe ambao Mwenyezi Mungu angependa angeliwalisha mwenyewe? Nyinyi hammo ila katika upotofu ulio dhahir.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, ahadi hii itatokea lini ikiwa nyinyi ni wa kweli?
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Hawangojei ila ukelele mmoja tu utakaowachukua na wamo kuzozana.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Basi hawataweza kuhusia wala kwa watu wao hawarejei.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Na litapulizwa baragumu mara watatoka makaburini wakikimbilia kwa Mola wao mlezi.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Watasema, ole wetu, nani aliyetufufua kwenye malazi yetu? Haya ndiyo aliyoyaahidi mwingi wa rehma, na wakasema kweli mitume.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Haitakuwa ila ukelele mmoja tu, mara wote watahudhurishwa mbele yetu.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Basi leo nafsi yoyote haitadhulumiwa kitu, wala hamtalipwa ila yale mliokuwa mkiyatenda.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Hakika watu wa peponi leo wamo shughulini wamefurahi.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Wao na wake zao wamo katika vivuli, wameegemea juu ya viti vya fahari.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Watapata humo kila namna ya matunda na watapata kila watakachokitaka.
سلام قولا من رب رحيم.
Salama. Hiyo ndiyo kauli itokayo kwa Mola Mlezi mwenye kurehemu.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Na enyi wakosefu, jitengeni leo.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Je, sikuagana nanyi, enyi wanadamu, kuwa msimwabudu shetani? Hakika yeye ni adui dhahir kwenu.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Na ya kwamba mniabudu mimi, hii ndiyo njia iliyonyoka.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Na bila ya shaka yeye amekwisha lipoteza kundi kubwa miongoni mwenu. Je, hamkuwa mkifikiri?
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Hii basi ndiyo jahannam mliokuwa mkiahidiwa.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Ingieni leo kwa vile mlivyokuwa mkikufuru.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Leo tunaviziba vinywa vyao, na iseme nasi mikono yao, na itoe shahidi miguu yao kwa waliokuwa wakiachuma.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Na tungelipenda tungeliyafutilia mbali macho yao, wakawa wanaiwania njia, lakini wangeionaje?
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Na tungelitaka tungewageuza sura hapo hapo walipo, basi wasingeweza kwenda wala kurudi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Na tungelitaka tungewageuza sura hapo hapo walipo, basi wasingeweza kwenda wala kurudi.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Na tungelitaka tungewageuza sura hapo hapo walipo, basi wasingeweza kwenda wala kurudi.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Ili imonye aliye hai na neno litimie juu ya makafiri.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Je, hawaoni kwamba tumewaumbia kutokana na iliyofanya mikono yetu wanyama wa mifugo na wao wakawa wenye kuwamiliki?
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Na sisi tukawadhalilishia, basi baadhi yao wako wanaowapanda na baadhi yao wanawala.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Na wao wanapata kwao manufaa na vinywaji. Basi je, hawashukuru?
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Na wameishika miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu ili ati wapate kusaidiwa.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Hawataweza kuwasaidia, bali hao ndio watakuwa askari wao watakaohudhurishwa.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Basi maneno yao yasikuhuzunishe. Hakika sisi tunayajua wanayoyaweka siri na wanayoyatangaza.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Kwani mwanadamu haoni ya kwamba sisi tumemuumba yeye kutokana na tone la manii, kisha sasa yeye ndiye amekuwa ndiye mgomvi kwa dhahir.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Na akatupigia mfano, na akasahau kuumbwa kwake akasema, ni nani huyo atakayehuisha mifupa nayo imekwisha mung'unyika?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Sema, ataihuisha huyo huyo aliyeiumba hapo mara ya mwanzo, na yeye ni mjuzi wa kila kuumba.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Aliyekujalieni kupata moto kutokana na mti wa kijani, nanyi mkawa kwa huo mnawasha.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Kwani aliyeziumba mbingu na ardhi hawezi kuwaumba mfano wao? Kwani naye ndiye muumbaji mkuu mjuzi.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Hakika amri yake anapotaka kitu ni kukiambia tu kuwa na kikawa.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Basi ametakasika yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, na kwake yeye mtarejeshwa.